Neno la Mungu asubuhi ya leo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Jumapili, leo ni siku ya ibada. Kwa Wakristo wengi duniani leo wanaadhimisha siku ya kumbukumbu ya kumwabudu Mungu wao. Kadhalika wewe ambaye una uhai unayo sababu ya kumwabudu Mungu wako. Ni vizuri ukatenga muda kwa ajili ya Mungu wako, kwa sababu hujui kesho yako. Na maadui ni wengi kweli kweli, hata wale ambao tegemei ni maadui zako tayari ni maadui zako. Leo Mungu anasema na sisi kwa habari ya sala. Manake nini? Kwamba si kwa nguvu zetu wala kwa ufahamu wetu, ujuzi wetu au elimu yetu tunafanya hayo ambayo tunafanya, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yetu, ambayo inatuongoza, ndiyo inatupa kufanya hayo ambayo tunafanya. Kadhalika nguvu ya Mungu ndani yetu lazima iongozane na maombi. Ukiwa mtu wa kuomba mara kwa mara, Mungu anakupa nguvu zaidi na zaidi ya kuendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Unayo changamoto kazini, unayo changamoto kwenye biashara yako, changamoto kwenye familia. Dawa pekee ya kutatua hiyo changamoto ni kusali. Kuwa mtu wa sala. Fanya sala sehemu ya maisha yako, sala sehemu ya utaratibu wa maisha yako. Kama ilivyo kula, basi na sala iwe hivyo hivyo. Wakati mwingi pate muda kumwomba Mungu wako kile ambacho unataka kitokee kwenye maisha yako. Kadhalika kuwainua wengine kama Mungu amekupa huo muda na fursa, ili Mungu anavyotubariki atubariki wote kwa ujumla wetu. Amen.